Habari Tanzania, ndaga fijo, ndaga tununu, ndivyo hivyo ambavyo ndugu zetu kutokea kule Mbeya waga wanazungumza. Habari nzuri zaidi ni kuhusiana na timu ya mnyama. Mnyama bwana ameamua kuvunja ukimya baada ya kuweza kuwasaini mchezaji kutokea kule Mali anaitwa Ibrahim Doumbia mwenye umri wa miaka 22, top scorer wa ligi kuu ya Mali. Simba bwana ameamua kumsajili mchezaji huyo, lakini pia kwa masharti fulani hivi ambayo yanahusiana na kama endapo akiweza kucheza ama perform vizuri kwenye michuano ya Kagame Cup ambayo inategemea kucheza press kule maeneo ya Rwanda. Simba bwana amewaahidi kwamba endapo Ibrahim Doumbia akiperform vizuri basi atakula kandarasi ya miaka 2 na tayari ameshafika katika ardhi ambayo walikuwa wanamhitaji aweze kufika. Tunamzungumzia Ibrahim Doumbia. Sasa Simba ameamua kufanya hivyo kwa maana msimu huu ambao unafuata anahitaji sana kuchukua NBC Premier League, na nguvu kubwa zaidi ni kuweza kufanya usajili wa maana ambao anaweza kukompiti na majanti wenzie kama Young Africans, kama Azam na vilabu vingine hapa hapa nyumbani Tanzania. Sasa Simba hataki unyonge, hataki unyonge hata kidogo. Tukizungumzia mtu kama Ibrahim Doumbia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameperform vizuri kabisa kwa top scorer wa ligi ya Mali. Ni kwamba kuna kitu cha ziada ambacho by the way yuko nacho. Sasa Simba kwa jicho la tatu akaweza kumuona Ibrahim Doumbia akiweza kufika pale Unyamani, akifika katika ardhi ya Kariakoo kuweza kutishana nguvu na kwenye ligi ya NBC Premier League msimu ujao. Sasa mshabiki wa mnyama unasemaje bwana wewe hapo? Simba ni kweli atakuwa akapata mali ya kwenda ama ni sister kimbivu hizi? Tusubiri ligi itakapoanza baadaye tutajua ni nini hasa ambacho mnyama alikuwa anakifanya katika dirisha hili kubwa la usajili. Mimi naitwa Biva Fraser, lakini pia nikwambie kwa taarifa nzuri zaidi ambazo zinaendelea na zinazohusu habari za michezo, baki hapa Miujiza TV kwa maana tuna mambo mengi zaidi ambayo kukwambia kuhusiana na tetesi za usajili, nani ni nani, nani anatoka wapi kuelekea wapi, lakini pia mtazamo wa ligi yetu bwana. Msimu ujao tunafikia itakuwa ni ligi ya namna gani huko mpiti kwa mataifa, kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kwenye ile michuano ya Confederation ambapo Azam na Singida Black Stars watakuwa ni miongoni mwa timu mbili ambazo tunaenda kuwakilisha upande wa Tanzania bara. Lakini pia Simba na Young Africans wao kwenye michuano ya ligi ya mabingwa CAF Champions bwana wataenda kuwakilisha kututiana misuli. Lakini wapinzani wao Young Africans wamekuwa wakifanya usajili wa kimya kimya, yaani mwaka huu hawataki mambo hadharani, hawaweki mambo hadharani kwa maana kuna namna pia wa Simba na Yanga waga wanakuwa wanaibiana wachezaji, lakini sijajua kwa sababu Young Africans wameona kwamba msimu uliopita labda zile kelele nyingi ambazo walifanya sajili hazikuweza kuwalipa kwa kiasi kikubwa kama ambavyo wengi waliweza kutarajia, lakini msimu huu wanaamua kufanya usajili wa kimya kimya, yani wanamfukuzia kuku wako kimya kimya, alafu mwisho wa siku tutakuja kujua kwamba mbichi ni zipi na mbivu ni zipi bwana. Ama wewe unasemaje ndugu yangu? Wewe unaweza kudondosha komenti yako hapa kuhusiana na namna ambavyo usajili unavyoendelea hapa nchini Tanzania kwenye ligi zetu pendwa kabisa, vilabu vyetu hivi. Nani ni nani na nani anafanya kitu gani? Lakini pia licha pia ya kwamba Simba anaenda kusajili, lakini pia hata Young Africans ya Azam FC na timu zingine zinaenda kufanya usajili wa maana kwa ajili ya kuweza kujitutumua, kwa ajili ya kuweza kujipambania kwa ligi inapoanza. Lakini pia kubwa zaidi ni kuhusiana na Azma Printing bwana. Hawa ndugu zetu ni kazi yao ni kuweza kutoa huduma ya printing. Wanapatikana Dar es Salaam, Mikocheni, Asmara Street, opposite kabisa na Fashion Hotel. Ukifika pale bwana, utapata huduma zote za printing, embroidering, kudarizi, unataka kuprintiwa vikombe, matisheti, kitu chako chochote pale, Aznas Printing ndio huduma yao. Wewe DM pia Instagram @AznasPrinting, waambie bwana nimepata taarifa kutoka Miujiza TV kwamba nyinyi ni watu wa noma kabisa. Mimi naitwa Biva Fraser, endelea kubaki na sisi. Bye bye kwa sasa. Ciao.